Je, unafahamu kuwa kujenga sio kazi kubwa kama unavyofikiri? Lakini kupata makazi bora na sahihi, hili ndilo swala muhimu sana katika maisha bora na sahihi ya kila siku. Sasa unaweza kumiliki eneo lako kwa ajili ya makazi, kiwanda na hata biashara. Karibu katika eneo zuri na bora lililopo Ngorbobu, Kisongo, wilaya ya Arumeru. Ni kilomita 17 tu kutoka Arusha mjini na ni kilomita 5 tu kutoka uwanja wa ndege wa Arusha. Eneo hili lina ukubwa mita za mraba 12,147. Eneo hili limezungushwa ukuta imara kabisa wenye urefu wa futi 8 kwenda juu na geti imara la chuma. Eneo hili lipo ukanda wa viwanda na tayari kuna viwanda kadhaa mpaka sasa. Eneo hili lipo karibu na mradi mkubwa wa Aga Khan unaojenga chuo kikuu na kuchukua takribani hekari 4,000. Kumbuka, upatikanaji wa maji na umeme katika eneo hili ni wa uhakika. Eneo hili lipo umbali wa kilomita 1.5 tu kutoka barabara kuu ya Arusha Singida, na ndiyo barabara inayoelekea Ngorongoro pamoja na mbuga ya wanyama ya Serengeti. Eneo hili limesajiliwa kisheria, linafaa kwa matumizi ya makazi au kiwanda. Tafadhali wasiliana na Joe Freddy Bategereza kwa simu namba 0762 22 4 001 au 0752 624 732. Barua pepe bategerezaf@gmail.com. Karibu utimize ndoto yako ya umiliki wa eneo lako.
Uhali gani mwanamichezo mwenzangu, lakini pia mfuatiliaji wa KismatyTV. Asante kwa wewe ambaye umekwisha kusubscribe katika channel yetu, lakini kwa wewe ambaye bado hujafanya hivyo, wakati ndio huu, subscribe kisha bonyeza alama ya kengele ili kuendelea kupata notification nyingi zaidi pale tunapokuwa tumeweka vitu vipya. Ni asubuhi ya habari, ni asubuhi nyingine ya kwenda kuangalia kurasa za mbele katika magazeti yote ya siku ya leo na kuangalia zile habari kubwa zilizo trend kwenye magazeti kwa siku ya leo. Na utakuwa na mimi Bernard Daniel, ni kusikuwa na sisi mwanzo mpaka mwisho. Na tukianza na gazeti la Mwanasport ukurasa wa mbele kimichezo, Fantastic Simba another level, ni show kali, kolabo ya huyu Bwalya na BM3 hatari, Mondi aiteka Mkapa, Mo awatumia salam Yanga. Na katika habari nyingine iliyo take headline kubwa kabisa kwenye gazeti hili la Mwanasport kwa siku ya leo ni kwa Morrison Msola atoa kauli nzito, awapa Simba masharti haya, Mrudi apewe msala Jangwani. Lakini habari inayotufungia katika gazeti hili, Sunboy Boko ni rekodi tu, leo Messi awatibua Barcelona. Hizo ndizo habari zilizokuwepo katika gazeti hili la Mwanaspoti ukurasa wa mbele. Lakini pia gazeti la Mwanaspoti ukurasa wa nyuma, majeshi ya pochi nene, majeshi ya pochi nene, Guardiola atesa Mourinho namba 10, Guardiola atesa Mourinho namba 10. Lakini pia katika gazeti hili hili kuna timu za vikosi vya thamani kubwa Ulaya, timu za vikosi vya thamani kubwa Ulaya. Na tunaachana kabisa na gazeti hili la Mwanaspoti na tunakwenda kuangalia sasa gazeti la Mwananchi. Katika gazeti la Mwananchi ukurasa wa mbele, habari ya kwanza, mauzo ya viroba kwa mbinu mpya. Mauzo ya viroba kwa mbinu mpya ni habari kubwa kabisa katika gazeti hili la Mwanaspoti, ripoti ya mauzo ya viroba kwa mbinu mpya. Mwanzo wa mwisho anguko wa kongwe CCM. Mwanzo wa mwisho anguko wa kongwe CCM. Hiyo ni habari pia iliyotokea katika gazeti hili la Mwananchi. Tuangalie sasa katika gazeti la Mwananchi ukurasa wa nyuma michezo, ikiwa na habari moja kubwa ikisema Morrison atoa la moyoni. Morrison atoa la moyoni. Hii ndio habari kubwa kabisa kwenye gazeti hili la Mwananchi ukurasa wa nyuma michezo. Twende tukaliache gazeti la Mwananchi na twende tukaangalie sasa gazeti la Habari Leo Jumapili ukurasa wa mbele. Mbwembwe uchukuaji fomu wagombea ubunge. Mbwembwe za wachukuaji fomu wagombea ubunge. Miradi ya kimkakati ya paisha wananchi. Miradi ya kimkakati ya paisha wananchi. Hii ndio habari kubwa kabisa inapatikana katika ukurasa wa pili wa gazeti hili la Habari Leo. Kusini yazidi kung'ara kwa fursa. Kusini yazidi kung'ara kwa fursa. Lakini habari inayotufungia katika gazeti hili, vyama vyajifua tayari kwa kampeni. Vyama Tayari kwa kampeni. Na twende katika gazeti hili hili la michezo ukurasa wa nyuma, Habari Leo. Simba Day usipime, Simba Day usipime. Azam FC waliamsha leo Chamazi, Azam FC waliamsha leo Chamazi. Na habari inayotufungia katika gazeti la Habari Leo michezo, kivumbi fainali mabingwa Ulaya leo, kivumbi fainali mabingwa Ulaya leo. Sasa tuachane na gazeti hili la Habari Leo michezo, twende katika gazeti la Jamvi la Habari. JPM afunga kazi, JPM afunga kazi, lakini wame highlight vitu viwili, aipa ushindi CCM, lakini pia ujenzi wa vituo. WHO yafuata nyendo za Rais Magufuli. WHO kipenga cha pulizwa uchukuaji fomu Zanzibar, kipenga cha pulizwa uchukuaji fomu Zanzibar. Lakini habari inayotufungia katika gazeti hili la Jamvi la Habari, NEC ya vipa somo asasi za kiraia. Na tukaachane moja kwa moja na gazeti hili la Jamvi la Habari ukurasa wa mbele, tuendelee na ukurasa wa nyuma. Simba haikamatiki, Simba haikamatiki, Diamond Manara watua na chopa. Na huo ulikuwa ni ukurasa wa nyuma wa gazeti hili la Jamvi la Habari. Ndio mwisho wa magazeti kwa siku ya leo. Kumbuka ulikuwa na mimi Bernard Daniel niliyokusomea magazeti haya kuanzia mwanzo mpaka mwisho. Nikusii tu usisahau kusubscribe, kushare, kucomment na kulike katika stori zetu mbalimbali ili kuwa mwanafamilia wa KismatyTV. Tukutakie wakati mwema.
Ili kuwa wa kwanza kupata habari zetu, subscribe na bonyeza kitufe cha kengele. Asante.